Rais wa Yanga gerezani Kariakoo, nini hasa cha kuwaasa? Maanake hii mechi amekabidhiwa wazee wa Yanga, nini cha kuwaasa wazee wa Yanga kuelekea game ya tarehe 20 dhidi ya Simba Kariakoo Derby?
Sisi bwana, kwanza kama da Young Africa, kusema kweli, kwanza mimi kama mimi nawapongeza uongozi wa Yanga, nawapongeza wanachama wa Yanga, nawapongeza washabiki wa Yanga, nawapongeza wachezaji wa Yanga. Ujue kitu cha kukaa pamoja kwa ajili ya kutengeneza mpango madhubuti ya kuwa leo mmoja ni kitu kimoja cha kipekee sana. Mimi kwanza na ndio maana nikasema nawapongeza na washukuru sana uongozi, wamekaa wameangalia ndani na nje, sawa, kutokana na maana wazee siku zote katika familia lazima wapatikane wazee, na wazee ndio watu wa msingi, wazee ndio watu wa busara, wazee ndio watu wa hekima. Unajua, ndio maana nikasema engineer ni mtu mmoja anaangalia mbali sana, sawa. Ndio maana mimi najivuniaga sana uongozi wangu, najivunia sana kwa rais wangu, sawa. Kutokana ni mtu ambaye kila siku anatengeneza idea nyingine tofauti. Hivi vitu vimetugea hamasa, hivi vitu vimetugea heshima, hivi vitu vimetugea kujulikana, kuonekana kuwa Yanga ni timu ambaye ni mabadiliko kwa hatua moja mpaka hatua nyingine. Tunarudi, tulikuwa tunakaga Kakome Day, Max Day, sawa, tulikuwa na kina Azizi. Kwa hiyo sasa hivi wamekaa wameangalia, wameona sasa hapa tumweke nani? Wakaona hapana, tuwape heshima yao wazee wetu. Tukaona wao ndio wametuzolea sisi, wao ndio wametuzaa sisi, wao ndio wanatuendesha sisi, na wao ndio wenye uwezo mkubwa wa kuweza kutusimamia sisi watoto zao. Hilo ni uongozi wa Yanga, nawapa 100% saluti na piga hapo. Injinia, Mungu akupe maisha marefu na baraka na hekima tele. Kwa sababu tukirudi katika uongozi wa Yanga, ni uongozi kwanza ni mafanikio, sawa? Ni uongozi wenye heshima zake, ni uongozi wenye busara zake. Hata kama mtoto mdogo hatoipenda Yanga, basi lazima aje kuipenda Yanga. Tunarudi tulivyokuaga na ndugu yetu yule Mayele, sawa? Naamini niliona tulikusanya kijiji kizima cha watoto, cha kina mama, cha kina baba, cha vijana na wazee wao, sawa? Kwa hiyo Yanga kila siku ilivyokuwa inazidi kusonga mbele, bado inatengeneza kitu kipya. Sawa, mimi naitakia baraka njema, wazee wakae wajue watoto wetu mpaka wametukabidhi mamlaka ndani ya nyumba yetu, wanahitaji kitu gani muhimu, sawa? Yaani wafikirie kiundani kabisa, wajue hawa watoto tukiwakosea, mimi naamini sisi tutahuzunika wote. Tukati sasa hivi ni nafasi ya wazazi, sawa? Na wazee ni wazazi. Wazee wapo wanaume, wapo na wanawake. Wanaume ni baba zetu, wanawake ni mama zetu, sawa? Wakiwa wazee wamepitiliza ni bibi zetu, wakiwa wanawake, wakiwa wanaume ni bado babu zetu. Kwa hiyo hizo ni mamlaka, hasa katika maukoo kuna wazee, na wazee ndio waga unaona mkutano huu bila ya mzee fulani itakuwa haiwezi kwenda vizuri, sawa? Kwa hiyo wazee ni watu wenye busara, wazee ni watu wenye hekima. Mimi nasemaje, wazee wakituangusha sisi tutaumia. Wapambane walivyopambana, hii ni nafasi yao, ndio muda mwafaka wa kuonyesha heshima yao kuwa wazee ni watu muhimu na wazee ni watu wenye busara kubwa kuliko vijana, sawa? Ujue ndio maana Ally Kamwe mpaka ameamua kuongea mechi sasa hivi ni ya wazee, sawa? Sio wazee ndio tuenda kucheza uwanjani, ila wazee ndio wenye mamlaka, wazee ndio wenye busara, na wazee ndio wakujua sasa, jamani, watoto wenu, watoto wetu, naomba sasa mechi inatakiwa ikae hivi, ifanye hivi, iishie hapa. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunashukuru wazee wakae mkao wa kula kwa ajili ya mechi ambayo ya tarehe 20, sawa, na siku ya Jumamosi, sawa.
Wapige mafanikio, sio kwenda kule tutoke na machozi. Tunahitaji twende kule turudi na furaha yetu. Furaha yetu bado inaendelea, furaha yetu bado inaendelezwa, furaha yetu na bado ipo na bado itaendelea na bado itazidi kuendelea kuwepo. Kwa hiyo wazee wapange wanavyoweza, wachekeche wanavyochekecha, lazima Jumamosi tarehe 20 wapambane wanavyopambana tuweze kupata ushindi. Na ushindi wetu sisi hatutaki bao nyingi sana tukasababisha pao wakaanza kufukuzana. Sawa. Sisi tukipata goli 4, sawa, naamini kwa Young Africa ni goli nyingi sana kwetu sisi, na hatutaki kupiga 5, 6, 7, 8, 9, no, tupate 4 tu zinatosha. Kwa wazee wakae katika kamati yao, katika uongozi wao, wakae na mtoto wao injinia, sawa. Na kwa yule ni mtoto, lakini mimi namuona tumweke si katika kundi lao la wazee, tukawa ni mtu ambaye ana vitu adimu, ni mtu ambaye mimi kilikuwa nikikaa nikifikiriaga hivi muda mrefu, kama nalala hivi au nipo kazini hivi nafanya biashara zangu, kwenda muone injinia kama yuko mbele, nafikiriaga huyu mtu amezaliwa mwaka gani huyu? Huyu mtu amezaliwa, yani amezaliwa na upeo gani? Sawa? Ndio maana hadi sasa hivi wenzetu unakuta wanaongea kabisa, wanataka wakae, waungane, wafanye hamasa kama wanazozifanya Yanga Africa. Sawa, wanataka na wao waingie sokoni kama wanavyoingia Yanga Africa. Wanataka viongozi wao wafanye promo kama wanavyofanya Yanga Africa. Viongozi wao watafute wachezaji kama wanavyotafuta Yanga Africa. Hicho kitu kina busara na kina hekima ndani ya taifa letu na ndani ya timu yetu ya Young Africa. Kutokana na kusema taifa letu ni taifa la Tanzania, sote ni Watanzania. Ukisema Watanzania ni timu zote ambazo kwa Tanzania nitabaki kuwa Tanzania. Tukisema timu yetu ya Young Africa, hapo tumetoka kidogo kwenye upande wa makolo, tumerudi kwenye wananchi. Sisi ndio wananchi wetu bwana. Sawa? Sisi ni wananchi na ndio nchi yetu, na wao watabaki kuwa wananchi wetu. Sawa? Ukisema neno Simba, Simba limegawanyika ujue. Ndio maana katika msitu kuna wanyama wa aina tofauti tofauti. Kuna bigibigi utamkuta pale, kuna swala utamkuta pale, kuna pofu utamkuta pale, kuna tembo utamkuta pale, nguchiro utamkuta pale, ngedere unamkuta pale, nyani na baadhi ya wanyama wengine, mpaka nyoka na chura wake. Sawa. Lakini ukisema wananchi, tayari tumewakusanya na wao wote kwa kitu hichi kimoja. Sisi tutabaki kuwa wananchi na tutaendelea kulinda nchi yetu, tutaendelea kuipa heshima nchi yetu, tutaendelea kuigea hekima na busara katika nchi yetu, tutatafuta mataji ya ndani ya nchi na nje ya nchi kwa ajili ya kuitafutia heshima ndani ya nchi yetu, ikiwa na uongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama anaweza, mama anafahamu, mama anajua, mama yule hana baya. Sawa. Yaani Mama Samia kwanza hajui kuongea kwa papara, neno lake anakupa moja mpaka moja. Yaani usipomuelewa basi labda ukatafute tena mtu mwingine unamjua wewe yuko mbele huko, utamuelewa nani tena? Eh? Mama yani yuko sehemu zote, hachagui huyu nani huyu nani huyu nani huyu nani. Yule ndo mama Kizimkazi, na Kizimkazi kweli kabisa. Sawa. Mama sisi anatuthamini. Sawa, mama anatujali, mama anatupenda, pamoja yeye na uongozi wake uliokuwa madarakani wote, nchi ina furaha. Sawa. Nchi ina furaha, nchi ina amani, nchi ina hekima zote. Sifa kila siku tunapata kwenye nchi yetu. Utachukia ukakaa nchi gani? Uende wapi? Sema kweli, mimi nawatakia mafanikio mema wa Young Africa, nikiwa na mwenyewe mmoja wapo ni rais wa Young Africa gerezani Kariakoo. Sawa? Tujaribu kuipenda Yanga, tujaribu kuisimamia Yanga, tujaribu kuipa uongozi mzuri Yanga, tujaribu kutafuta wachezaji wazuri Young Africa, tujaribu kutafuta washabiki wakae pamoja, wasio na mizozo mizozo kama ndugu zetu sasa hivi wamevyogawana. Sawa? Wengine wanakuambia waendi, wengine wanakuambia wanaenda. Sisi hayo mambo tusiwe nayo, tukae tuangalie Yanga yetu, ilipokosea tuirekebishe, ilipopatia tuongeze ufanisi zaidi wa kusonga mbele. Sawa. Injinia ni binadamu, injinia ni binadamu kama binadamu mwingine, muda mwingine anakuwa na mapungufu. Endapo tupokosea, basi tunatakiwa tukae tumwangalie injinia jinsi gani tulipokosea, tuzidi kusonga mbele zaidi. Sawa. Ndio maana mimi Yanga uniambie eti.